Mombasa.
Na chama cha kitaifa cha wanamazingira nchini kinaonya kuwa mradi tata wa nyumba za bei nafuu huenda ukawa na athari kubwa kwa mazingira. Muungano huo unajumuisha zaidi ya makundi 100 ya kijamii umekariri kuwa mradi huo utasababisha maelfu ya Wakenya kupoteza makazi yao katika maeneo yaliyochaguliwa kuendesha miradi hiyo. Wamesisitiza kuwa serikali inazingatia tu utengezaji na ukusanyaji wa ushuru kupitia miradi hiyo, lakini inapuuza swala muhimu la athari za mazingira zitakazotokana na mradi huo. Haya yalijiri wakati makundi hayo kwa ushirikiano na shirika la WWF Kenya yalipowasilisha mapendekezo yao mjini Naivasha kuhusu mswada wa makazi ya bei nafuu wa mwaka 2023.
All these amazing projects, we have this program that has been proposed for the housing development and to house those that may not have a place to live. However, with this large-scale infrastructure comes in the question, where are we putting up this infrastructure? For whom are we putting them up, and for what reason? The needs assessment that we've talked about has not been conducted. We do not know where these resources are going to come from. There are people living in those environments already. They're conducting their daily livelihoods. They're taking care of their families. However, we want to put up huge infrastructural developments in these communities. Where are we taking these activities? Where are we moving these communities to? What is the impact on their lives?
For us, we felt that this was an opportune moment for the government to look at affordable houses that are sustainable.
Parks are in trouble if people become poorer. They'll hunt. Because they can't afford meat in the butchery, they'll go and hunt for zebra and hunt for gazelle, and therefore destroy our natural heritage. We're also saying that Kenya has been at the forefront of championing climate change mitigation and adaptation measures. You saw a few weeks ago or a few months ago, the whole of Africa was here talking about climate change at the African Climate Change Summit. Then we also went and participated in the Conference of Parties in Dubai, in the Emirates.
Na zaidi ya wafanyabiashara